Tulia hivyo hivyo, tulia. Kabla sija kumwaga maini, tulia. Chagua katika vitu vitatu hapo niondoke nacho kipi? Kati ya pesa, uhai, miguu.
Nisamee kakangu, sikia nikwambie, mimi hapa kijumbe, umeona? Na humu kwenye pochi na 400,000 ya mtu. Ukichukua mimi nitampekea nini sasa?
Tulia sasa. Si unaelewa? Kwa fanya kama hivyo nilivyokuambia. Leta ubega au unataka niondoke na wewe?
Subiri nikwambie, umesikia? Hizi hela sio zangu. Mimi ni kijumbe tu.
Tulia hivyo hivyo. Ukijaribu kutikisika, tulia hivyo hivyo na uondoke. Unaona uko elekea huko? Ondoka, elekea huko, ukigeuka na toa ubongo. Kimbia.
Jamani, asante Mungu, asante sana kakaangu. Maana umenisaidia. Maana leo hii ningekuwa na deni. Unajua deni njaa, maana humu na hela za watu.
Sikiliza sasa. Nilikuwa naogopa wewe, sina silaha yoyote, umeona? Sasa kama angegeuka tulikuwa tumepigwa wote. Nimejitia ujasiri tu kuja kukusaidia mtoto mzuri, si unaelewa? Sasa anaweza kaita ndugu zake pale. Unajua watu hawagi mmoja, wanakuwaga kama kundi. Kwa hiyo twende tukaongelee pembeni kule bondeni kule, ili akija hapa asitukute, si ndio?
Twende. Hata sijui nisemaje kakaangu. Na nashukuru, nashukuru, nashukuru sana. Sababu leo sijui ningemjibu nini mtu ambaye nampelekea hizi hela. Maana mimi ni kijumbe. Leo ilikuwepo mtu anapokea. Kwa hiyo hela zake zipo humu kwenye pochi. Laki hizi 400,000 ndio nilikuwa nampelekea. Sasa ashum angenikaba yule kaka, angechukua hizi hela, mimi ningekuwa mgeni wa nani?
Lakini nikushauri kitu dada yangu, unasikia? Kitu cha pesa, yani kama mtu unabeba pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mwe mnajitahidi kidogo hata kutafuta ulinzi, yani hata mabodyguard basi.
Ngoma bodyguard tunawatolea wapi?
Yani hata kama mabodyguard unakosa, lakini unatafuta ile self security kwamba mimi natembea na pesa, sina mabodyguard, lakini kuna ule ulinzi, pesa inakaa kwenye tight, kwenye chupi, yani unaficha mbali. Sasa unaweka kwenye kipochi kama hivyo, wauni, maisha yenyewe yamebadilika, njaa kali mtaani, unafikia atakuacha salama. Wewe mbona assume kama nisingetokea mazingira yale, sikuwa umekufa dadangu.
Labda bodyguard wangu uwe wewe sasa hivi sasa, kwa sababu umeniokoa.
Oh my God. Niwe bodyguard wako?
Mimi mke wa mtu, lakini kama unajitolea kuwa bodyguard wangu sawa, lakini bodyguard tu.
Sawa, lakini cha mtu uliwa na mtu, si unaelewa? Kwa hiyo sio shida sana. Labda nikusindikize unakoelekea eti.
Hata usihangaike, hamna shida, kwa sababu nishakushukuru hapo, tumeshaongea. Hamna, mimi naelekea hivi kwangu.
Basi nakusindikiza mpaka unapoishi, hata sifiki unapoishi kabisa, hata ukinielekeza nyumba ile mimi nitaridhika.
Lakini mimi na mume. Na mume nisije nikakutana naye tu njiani.
Sawa, haina shida. Haina shida dadangu, mimi yani najaribu kufanya bodyguard wangu kwa muda huu tu, lakini tutaendelea na safari zangu.
Haya.
Tuondoke basi.
Kakaangu, asante sana kwa kunisindikiza, kwa ukarimu wako, nashukuru. Mimi kwangu ndo hapo.
Ese, kumbe sio mbali na ulipofanywa tukio.
Sio mbali sana.
I say, mimi mwenyewe nafurahi. Unaweza ukanipa namba ya simu?
Namba simu haya.
Asante, nitakutafuta eh.
Ah, asante, bye.
Kwani unaishi na mume wako?
Naishi na mume wangu.
Sasa nitakupigia. Naomba nikikupigia usikatae. Namba mwisho 14.
Mke wangu umerudi?
Nimerudi.
Mbona kama una kiuchafu?
Nimechafuka. Wewe acha tu. Kwanza sasa hivi unaenda wapi?
Kuna rafiki yangu amenipigia simu, alikuwa nje ya nchi ndio amerejea, sasa naenda kumpokea.
Haya, unaenda kumpokea? Haya, mimi ndo ninarudi, lakini nenda. Ukisharudi nitakwambia alionikuta.
Nini tena kimekuta?
Wewe nenda kwanza. Ukisharudi ndo nitakuhadisia kila kitu. Kamuone kwanza yule rafiki yako.
Ukisharudi hapa ndo tutaongea.
Hujaniletea hata vizagazaga nini?
Hamna bwana, sasa nadhani hata nimekumbuka kubeba kitu basi. Wewe ndio unapenda kula kula wewe.
Hata kibigiji jamani.
Bigiji ya nini? Sijaleta, wewe nenda. Ukirudi tutaongea, sawa?
Karibu sana rafiki yangu. Sasa sikia, njoo tuongelee huku ndani. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Kumbe ujumbe wangu uliona WhatsApp eh?
Nilipata.
Ndio hivyo bana. Nimefika toka asubuhi, lakini kilichonitoa South Africa maisha magumu rafiki yangu. Tokea nimeenda sijapata ahueni kwa sababu nilienda kule ili nifanikiwe, lakini maisha yanazidi kuwa magumu. Imenibidi nirudi kwetu Tanzania. Kwa ndo kama unavyoona, alafu mazingira kama unavyoona ndo hivi chumba nilivyokiacha. Vitu vyangu unajua nilimwachia Hamisi.
Nakumbuka.
Mimi yani nilikuwa najua sitorudi huku. Kumbe akiba nayo haiozi. Nimeenda amenishinda, nimerudi hata kama hamna kitanda, lakini mdogo mdogo nikilala humu ndani nje mtu ajui kama nimelala kwenye sakafu kama hivi chini. Unajua? Lakini na imani nitajituma hapa hapa kwetu na hisi nitafanikiwa.
Aise, mimi kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera. Kwa sababu kwa umri wetu vijana tunapambana, wewe umepambana, umeenda mpaka nje ya nchi, umerudi. Hilo ni jambo la heri. Sawa, umeenda umerudi, hali bado haijakaa sawa, vyombo vyako umempa Hamisi. Sasa hivi naona mazingira sio rafiki sana, lakini usikate tamaa. Mimi umeniacha ndani ya miaka miwili ulioenda, umepambana huko, mimi tayari nishaoa.
Kwa mwanangu umeoa?
Swali gani baba?
Una jiko?
Kuna maisha mazuri sana ukiwa ndani ya ndoa.
Sikia sasa, mimi kuna mshikaji nimeongea naye, nilikuwa na chat naye sana, ndo kidogo alichangia changia hadi nauli mimi narudi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nataka niende nikamuone.
Basi sawa, litakuwa jambo la heri, lakini la msingi kabisa fanya uoe. Yaani ukioa, mimi ninaamini mambo yanaweza yakanyoka kidogo, tofauti na hivi, si unaelewa?
Okay fine. Mimi nitakucheki rafiki yangu, au sio? Ngoja nikafuatilie mishe huko.
Hello.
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 Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, vipi? Ulifika salama eti?
Salama, sijui wewe.
Mimi niko poa. Bana, unajua sijaelewa kabisa kwa sababu hujanipa majibu yaliyo sahihi. Sababu nashindwa hata kufanya jambo lolote nikiliwaza jibu lako vipi?
Jibu langu utalipata, lakini nilikwambia mpaka tukionana tutaongea vizuri.
Sasa tunaonana vipi sasa?
Wewe si ukiniambia muda wako ambao upo free, mimi nipo free muda wote maana mimi nipo nyumbani.
Okay fine.
Lakini
Na, unasikia sasa? Mimi niko free. Kama uko free tukutane. Unakumbuka pale nilipokusaidia siku zile kibaka anataka kukunyang'anya pesa zako, unapakumbuka?
Napakumbuka.
Kwa chini pale tulipoongelea kuna nyumba moja yenye rangi ya papo. Unakumbuka?
Kama napakumbuka ndio.
Basi tukutane pale pale. Mimi sasa hivi naingia bafuni naoga na kuja chapu tuonane.
Sawa, basi utanikuta hapo au tutajulishana.
Haya poa.
Kama nilivyokuambia hapo awali, siku ya kwanza kuonana na mimi na wewe ni siku ile nakusaidia kwa yule kibaka, si ndio? Lakini nakumbuka tulizungumza ukasema kwamba wewe ni mke wa mtu. Nimekuwa nikikusumbua mara kwa mara kulingana na uzuri wako ulinichanganya. Nikaona ili tunda nikaliacha likaondoka kishamba, nitajutia. Kwa hiyo cha msingi, hata kama wewe ni mke wa mtu, na nilikwambia kabisa cha mtu huliwa na mtu, si ndivyo bibie? Sasa unajua tokea siku zile nakusumbua, sifanyi chochote, hata kazini sijaenda, huwezi amini, na kuwaza tu wewe na kuota mtoto mzuri. Sasa ulivyoniambia kwamba huwezi ukanipa jibu lolote mpaka tuonane, moyo wangu umesuzika, na imani leo hii unanipa jibu langu, si ndio?
Ndiyo, lakini cha kwanza ninachohitaji ufahamu kwamba mimi ni mke wa mtu.
Kuwa mke wa mtu sio tatizo, ndio maana nilikwambia tupe chance wote, kila mtu aplay part yake. Kwa hiyo atakayemzidi kete mwenzake mama atakuchukua tu, si ndio hivyo?
Cha pili ninachohitaji unisikilize nikikwambia nipo na mume wangu hapa, usinipigie, usinitext.
Ame ukiniambia uko na mume wako hata si, yani hata message situmi, kwa sababu najua pale yupo kwenye nafasi yake, lakini kipindi utapokuwa na mimi natakiwa na yeye umjibu niko na mtu wangu, au usifanye hivyo nitakuharibia. Unatakiwa umjibu niko busy na mama, si ndivyo?
Sawa, lakini nitakupa nafasi, lakini nahitaji vitendo vingi kuliko maneno.
Kwa hiyo umenikubalia.
Mimi na yeye ni wapenzi, lakini kama wapenzi wa siri siri, sio kila mtu ukamtangazie mimi ni mke wa mtu.
Mwamba vipi?
Fresh.
Uko on time?
Yeah.
Sasa nikajua mimi ndo nitawahi kufika eneo hili, lakini
Sema wewe unachelewa mzee, nimewahi, nimefika, umenichomesha mahindi, inakuwaje?
Okay fine. Kama nilivyokuambia rafiki yangu, si ndivyo? Mimi naenda kukutambulisha mchumba wangu. Tokea nimetoka Sauzi, nimekaa kwanza Sauzi, si unajua nimekaa miaka miwili. Sijapata mchumba hata mmoja. Alafu nashangaa nakuja huku napata kitoto kizuri mwanangu. Kumbe bahati ya mtu inategemea na mazingira anayoishi. Kwa nini sijapata wazungu huko Sauzi? Nakuja kupata toto la kimbulu mwanangu, leo pe linang'aa. Huwezi amini. Sasa mimi naenda kukutambulisha, si ndivyo? Tukifika pale kwanza unatuliza, tuliza manyanga. Namuita baby, nikishamuita baby akitoka tu, yani kausha kama umuoni. Tamaa zako zipunguze, acha tamaa, si ndivyo? Kwa hiyo baada ya kumuita mimi nitakutambulisha. Huyu ndo shemeji yako. Kwa hiyo kuwa makini, msalimie. Kwa hiyo tuondoke bila kupoteza muda. Au unasemaje rafiki yangu?
Basi poa.
Fresh, tuondoke. Tulia bro. Namuita. Tulia kama ulivyo. Uone hiyo rangi inatoka humo ndani. Tulia. Baby. Baby. Baby, wow. Baby, kwani vipi?
Mume wangu huyo.